Simulizi yetu inaanzia katika jumba moja la familia ya mzee maarufu sana hapa mjini kwetu Arusha. Kama unavyojua, katika familia nyingi wazazi hufikia mahali kugawia watoto wao baadhi ya mali ili waanze kujitegemea katika maisha yao. Basi leo katika familia ya mzee Nasoro ilikuwa ni siku rasmi kwa ajili ya mgao wa baadhi ya mali kwa watoto wao. Kiukweli mzee Nasoro alikuwa na mali nyingi sana. Basi siku ya leo aliwaita wanaye wote, kisha akawaketisha chini na kuwaambia, wanangu, leo nimewaita hapa ili niweze kuongea nanyi maneno machache kabla ya kufanya tukio kubwa na la kihistoria kwenu. Kwanza kabisa, mimi pamoja na mama yenu tunawapenda sana sana, na furaha yetu inakamilishwa na nyie wenetu. Kila wakati nimekuwa nikiwafahamisha juu ya mali ninazomiliki mimi baba yenu. Sasa leo nataka kuwamegea angalau robo ya mali zangu ili nanyi muanzishe familia zenu. Lakini kabla hajaanza kugawa zile mali, mzee alimuita mkewe na kumnong'oneza, mke wangu, najua unatamani sana nifanye hicho unachofikiria, lakini kumbuka masharti tuliopewa na mtaalamu. Mkewe alijibu, mume wangu, mimi kuhusu hili wala sina hofu moyoni mwangu. Kinachoniumiza ni suala la kuwapoteza wanangu wote wa kike. Bora tungewatoa kiume tu, lakini tuachane na hayo. Kikubwa tuna hizi mali, basi hakuna kinachoshindikana, tufanye vile tulivyoagizwa tu. Basi walikubaliana pale, kisha mzee na mama wakarudi pale watoto wao walipo. Watoto wao walikuwa wanne, ambao Shukuru, Sudi, Wedi na Sule. Mzee alianza kwa kusema, sasa nianze na wewe Wedi. Chukua hii hati ya umiliki wa Sunshine Supermarket na kadi mbili za gari. Hivyo vinakutosha kwa kuanza maisha wakati mkisubiri ujenzi wa nyumba zenu uanze. Wedi alifurahi sana kitendo cha yeye kupewa zile mali ya miliki yeye. Mzee Nasoro alimgeukia mwanae wa pili ambaye ni Sudi na kumwambia, naona unagugumia mate kwa kutamani kusikia nini unapewa. Shika hizi. Sudi alipewa bahasha, kisha alizitoa karatasi ambazo zilikuwa ndani ya ile bahasha, ambapo ndani ilikuwa ni kadi za mabasi mawili yanayofanya safari za Arusha kwenda Mwanza pamoja na hati ya umiliki wa hoteli moja maarufu iliyoko Mombo. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa watoto wale. Baba aliitoa bahasha ya tatu kisha akamfungulia mwanae Shukuru na kumwambia, Shukuru, wewe utasimamia na kumiliki kampuni ya Sunshine Tours. Basi bana, watoto wote walipatiwa kile walichostahili kasoro Sule tu peke yake. Baba alimtazama Sule kisha akamwambia, Sule, wewe tunakuandalia nyaraka zako, tutakupa mwezi ujao. Baba, wala hata usihangaike na mimi, kwani sio mara ya kwanza kufanya hicho ulichonifanyia leo. Sule aliongea huku macho yake akionyesha machozi na uso ukiwa na huzuni tele. Sule aliongea tena, siumii kwa kuwa hujanipa mali, bali naumia sana kuwaza mimi ni nani kwenye hii familia, na pengine sina wa kunipa ukweli juu ya hilo. Nitaishi kama mfungwa angali niko huru. Mama alidakia, mwanangu Sule, mbona unaongea maneno machafu kiasi hiko? Ina maana humheshimu baba yako? Kwani si umefahamishwa kuwa mwezi ujao utapata haki yako? Mama nimeshasema sitaki hata mia yenu. Ninachotaka kujua mimi ni nani kwenu, maana moyo wangu umechoka kuvumilia haya mnaonifanyia. Sule aliongea maneno mazito sana. Ndipo Wedi aliposimama na kutaka kuweka mambo sawa. Jamani, tusigombane. Sisi ni familia moja. Wedi alimgeukia baba yao kisha akamwambia, sasa baba, fanya hivi, kwenye hizi mali ulizotugawia Fanya kurudia upya ili kaka yetu Sule naye apate, maana hata mimi sijapenda hiki ulichokifanya kwa kaka yetu. Wedi, mimi ndio baba yenu na ninajua kile ninachotakiwa kukifanya. Msinione mpumbavu, sawa? Sidhani kama mnaweza kunipangia nini cha kufanya. Baba aliongea hivyo. Sudi naye alidakia, lakini baba, si kuna sheli 4, si ungempa hata moja ile iliyoko Mwanza? Baba akajibu, sijashindwa kumpa hata hii iliyokuwa hapa Arusha, lakini kila jambo linaenda kwa mipangilio, okay? Basi bana, Sule alinyanyuka kimya kimya na kuacha watoto wote wakimshangaa sijui ni kwa nini anaondoka pale. Wakati huo mama watoto hao hakuwa na nguvu ya kubadili maamuzi ambayo yalikuwa yameshatolewa na kichwa cha familia. Sule alitoka mpaka nje huku akitafakari nini cha kufanya. Kisha akarudi akapita mpaka chumbani kwake, akaanza kupanga nguo zake kwenye kirasket kidogodogo. Katika kupangapanga nguo hizo, aliona picha ya dada zake walipiga wakiwa pamoja. Alitazama sana picha, ikamrudisha nyuma kimawazo, kwani walikuwa bado wadogo sana kipindi hiko. Basi Sule alikumbatia picha ile kwa mapenzi mazito, kwani dada zake walikuwa wameshatangulia mbele za haki. Walifariki miaka 14 iliyopita. Sule alinyanyua kibegi chake akawa anatoka nje huku akifikiria aende wapi, kwani hawezi tena kuendelea kuishi ndani ya ile nyumba. Sasa sijui niende wapi, kwani kwa vyovyote vile lazima niondoke leo. Sule aliwaza, akakumbuka kipindi cha nyuma. Alishawahi kuishi katika kijiji fulani kinaitwa Ngare. Kule aliwahi kufanya shughuli za kilimo, kilimo cha nyanya, na alikuwa na hali nzuri tu ya kimaisha, japo ni zamani sana, kama miaka 16 tayari imeshapita. Wakati anajiandaa kutoka, alikuja mama yake, akaingia mpaka chumbani kwake. We Sule, unataka kufanya nini? Mama aliuliza. Kiukweli mama, nikikaa hapa nitazidi kuumia tu, kwani sitaweza kuvumilia hiki kinachoendelea. Unakwenda wapi mwanangu sasa Sule? Mama, mimi ninakwenda, lakini nitarejea Mungu akipenda. Lakini kama nitakufa bila kuonana na wewe, basi ni mapenzi yake yeye Mungu. Sule aliongea maneno yaliyojaa ghadhabu na kumwacha mamake katika hali ya mshangao. Basi Sule alifika pale walipokuwa wameketi baba na wadogo zake, kisha akawaambia, sina sababu ya kuendelea kulazimisha kuishi na wazazi wasionijali. Simaanishi kuwa nataka mali zenu, la, bali nilihitaji zaidi mapenzi ya wazazi wangu, lakini nashangaa mimi nabaguliwa mpaka wadogo zangu wananidharau. Kisa ni nyie wazazi hamkunipa heshima ya kuwa kaka kwa wadogo zangu. Sasa leo nimeona niwaache huru, acha nikatafute maisha yangu mwenyewe. Sule aliongea kisha akatoka nje akiwa na hasira mpaka machozi yakiwa yanamdondoka. Wakati anaondoka, baba alinyanyua simu kisha akasogea pembeni na haikufahamika anampigia nani. Sule naye alinyanyua kibegi chake vizuri kisha akakiweka mgongoni na kuelekea Ngare. Kweli aliondoka akipitia barabara ya msitu wa Momela, Arusha National Park. Akiwa anaanza safari kuingia katika pori la msitu, alihisi kitu kinatokea mbele yake, maana alisikia mchakacho. Basi Sule aliamua kujibanza kwenye shina la mti ili kama ni kitu cha hatari aweze kukabiliana nacho. Sule akiwa na mawazo tele juu ya kile kilichotokea nyumbani, alitembea huku akiwa na mawazo sana. Njia nzima alipiga miluzi akiimba nyimbo mbalimbali za huzuni. Ilikuwa ni safari ambayo Sule hatokaa isahau. Basi kutokana na ule mchakacho ambao aliusikia, alikuwa hajajiandaa vyema Basi ilimlazimu kujificha ili kama ni mnyama wa hatari apite tu asije kudhurika. Lakini wakati alipokuwa akitoa macho pale aliposikia ule mchakacho, aliona kitu tofauti na alichodhania. Alikuwa ni msichana mrembo, mwembamba na mweupe akiwa amebeba ndoo ya maji. Sule alimtazama kisha akajisemea, kumbe mtu unaweza ukafa kwa pressure bure ukaoga. Sasa kipi kinachonifanya niogope kiasi hichi? Sule alijicheka, kwani aliona kama vile limnyama likubwa linatokea, kumbe ni bonge la toto. Lakini Sule alianza kujiuliza, sasa inakuwaje msichana anakuja kuteka maji mbali kiasi hiki? Alafu haya mavazi aliyoyavaa na mazingira haya, akikutana na vidume wenye njaa njaa, si watamfaidi tu? Basi Sule alianza kumtafakari ule binti, kwani mavazi aliyoyavaa na mazingira aliyopo ni hatari kwake. Basi Sule alitoka na kuendelea na safari yake. Kilichomshangaza zaidi Sule ni kwamba yule binti alizidi kuingia kule kule msituni na kumfanya Sule kuwaza, sasa huyu anaenda wapi huku? Ina maana huku ndani ya msitu kuna nyumba? Anyway, kwa sababu sijapita huku siku nyingi, labda kuna makazi ya watu huku. Alijisemea hivyo. Mara ghafla yule dada alisimama, kisha akaishusha ile ndoo na kuiweka chini. Wakati huo dada huyo hakumuona kabisa Sule. Dada alishusha ndoo na kuingia kichakani haraka haraka. Sule alisimama naye akajifanya anakojoa, mara akasikia sauti ya mtiririko wa mkojo. Wakati yule binti akikojoa, mlio wa mkojo ulikuwa unalia sana. Sule aliguna tu na kusema, kaniona nini? Mbona kama kananitega kaka dada? Basi binti yule kwa kuwa hakujua kuwa kuna mtu nyuma yake, alitoka huku akilazimisha kukivaa kile kikaptura cha jinsi. Kilikuwa kimembana sana kiasi kwamba kinamlazimu kutumia nguvu sana kipindi anapokivaa. Sule alimtazama sana yule binti alivyokuwa akihangaika. Ndipo macho yule binti yalipokutana na kidume handsome Suleiman. Sule naye alikodolea macho pale kwenye kalio, kwani kaptura iligoma kabisa kufika kunako kiuno. Basi yule binti ilibidi arudi nyuma ili aweze kumalizia kuvaa. Sule alianza kuingiwa na tamaa, akajikuta anamwambia, sasa unaogopa nini bibie? Binti kwa aibu alijikuta amenyamaza kimya bila hata kutoa neno. Binti yule alijitokeza kisha akawa anajitwika ile ndoo. Muda huo tayari Sule alikuwa miguuni mwa binti. Sule alijikuta anamsaidia yule binti kumtwisha ile ndoo na kumwambia, pole sana dadangu. Asante. Sule hakuishiwa na maneno. Mbona unanijibu shortcut sana au nimekukosea kusaidia? Hayo umesema wewe kaka, mimi aka. Sule hakutaka kupitwa na toto la Kimeru. Alijikuta tu anamwambia, basi fanya hivi, shusha hiyo ndoo nikusaidie, kwani kwenu ni mbali? Hapana, sio mbali, ni hapo tu chini, binti aliongea huku akimwonyeshea kwa kidole. Basi Sule aliyapanga maneno, mtoto akajikuta anakubali kusaidiwa ile ndoo. Basi wakati wanaendelea na safari, Sule alimuuliza yule binti, mbona hatufiki? Kama umechoka nipe tu, mimi nitamalizia, yule binti alijibu. Lakini Sule naye alijibu kiustadi kabisa, simaanishi kuwa nimechoka, hapana, bali nakuonea huruma, kwani unachota maji mbali sana. Tumeshazoea, kwani wewe unaitwa nani na unakwenda wapi? Sule aliwaza kabla hajatoa jibu, kisha akajibu, naitwa Bright na nimeamua tu kunyosha nyosha miguu huku nikivinjari mandhari za huu msitu. Yule binti alijibu kwa tabasamu, wow, jina zuri sana.
Sasa huku kuvinjari gani porini, uogope wanyama? Binti aliuliza huku akishika ndoo upande wa pili wakisaidiana na Sule. Nitaogopa vipi mimi wa kiume wewe? Kwanza siku hizi hakuna hata wanyama. Na wewe unaitwa nani? Sule aliongea kwa mbwembwe, kwani hata jina alilompa ilikuwa ni la uongo. Dada huyu jina lake kamili anaitwa Helena. Lakini kwa kuwa Sule alitaja jina lake kwa swaga, naye alimjibu, "You can call me Madam Helen." Basi bana, kila mmoja alimfahamu mwenzake, kisha Helena akamwambia mwenzake Sule, "Bright, kwetu ni pale, tumeshafika." Helen, wewe mnachota maji mbali hivi, ina maana kuna shida ya maji sana? No, no, sio mbali bana, sema tu hujazoea. Basi Sule alitaka kumwaga Helen kwani si vema kwenda naye mpaka nyumbani. Basi mimi nikuache niendelee na safari yangu, tutaonana Mungu akipenda. Waliagana pale, lakini Helena alionyesha sura ya huzuni, kama vile alitaka kuendelea kumjua mtu huyu. Haya kakaangu Bright, Mungu akutangulie, siku ukipita njia hii usite kuja nyumbani please. Sasa turudi nyumbani kwa kina Sule. Uliibuka mzozo mkubwa sana mara baada ya Sule kuondoka. Baadhi ya wadogo zake Sule hawakupenda kabisa kitendo walichokifanya wazazi wao, kwani kutokumpa Sule haki yake kama kaka hakikuwa kizuri kamwe. Wadogo zake Sule hawakujua kiundani kusudi la wazazi wao kufanya hivyo. Wakati wanaendelea na mzozo, mama alitoka akiwa na hasira sana. Basi mama alimuita mumewe kwa sauti kali, "Mume wangu, unafikiria nini kuhusu hili? Mbona umekaa kimya hivyo?" Sikia mama Sule, mimi kabla hata Sule hajawahi kufanya chochote, tayari nilishawasiliana na mtaalamu, hivyo mambo yataenda sawia. Mzee alirudi mpaka sebuleni, kisha akaanza kuwatuliza watoto wake wasio wakafarakana. Huku upande wa pili, Bright ama Sule na yule bi mwanadada Helen waliagana, kila mmoja akimgeukia mwenzake. Helena alimtazama kwa umakini sana huyu kijana na kugundua kuwa Sule alikuwa na mawazo sana. Helena aliamua kusimama na kumtazama, na alishusha ndoo yake kisha akaamua kumfuata huku akiita, "Bright, we Bright." Madam Helen alimuita sana Bright. Bright alisikia na alisimama kwanza kwa sekunde kadhaa, lakini hakugeuka kumtazama Helen. Helen alimuita tena, "Sasa si uje? Hey." Kiukweli Sule alivyoachana na Helena alifika mbali sana kimawazo mpaka akajikuta chozi likimdondoka. Sasa baada ya Helena kumuita hakugeuka kwa sababu angegundulika kuwa alikuwa analia. Hivyo alijifuta machozi haraka haraka kisha akageuka akiwa na tabasamu feki ili kumzuga tu yule binti mrembo. Na Helen alipomtazama Sule aligundua kuwa kuna kitu kinamsibu. "We Bright, kusawa kweli?" "Ya, mbona niko poa, kwani vipi?" "Huenda huko vizuri, ila wanificha tu, nimekuona mwendo wako. Yaani kama vile kuna kitu kinakuwazisha na kukuumiza sana kichwa, si ndio?" Helen aliuliza. "Wewe niambie tu, usijali, naweza kusaidia hata kimawazo eti." Sule alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akitafakari, kwani Helena alimpa swali ambalo kiukweli Sule anahitaji ushauri. Baada ya Helena kuona Sule kawa mzito kumweleza kinachomsibu, alijaribu kumbembeleza ili wafike hata nyumbani kabla hajaendelea na safari yake. Sule hakuwa na kipingamizi, kwani hata anakoenda hana uhakika sana kama atafanikiwa kupata shughuli aliyokusudia. Helena naye alijaribu kutumia maneno mazuri ili kumweka sawa kijana Sule. Sule naye alimuuliza Helena, "Sasa Helen, unaishi na nani hapo kwenu?" Helena alicheka. "Mbona unajishuku sana? Usiogope Bright, naishi na dada yangu pamoja na shangazi."
Sule alitamani kumjua kiundani zaidi, lakini aliona kama atamchosha binti huyo kwa maswali. Haya lakini Bright, acha maswali ya uoga, wewe twende tu. Ilikuwa ni mazungumzo ambayo yalimshawishi kidume huyo kukubaliana na Sweet Manka Helen. Ilikuwa ni mazungumzo ambayo ilimshawishi kidume huyo kukubaliana na Sweet Manka Helen. Basi bana. Wakati huo shangazi yake Helen alikuwa kwenye banda la mifugo akiwahudumia wanyama wake, kwani alikuwa anapenda sana ufugaji. Shangazi alitupa macho kwa mbali, alimwona Helena akiwa anakuja na mtu asiyemfahamu. Shangazi alimuita dada yake Helena alipoona hivyo. "We Lucy." Lucy alikuwa chumbani, akaitikia. "Abe, njoo uone huyu mwenzako Zoazoa, sio amebeba limtu gani?" Kiufupi, shangazi huyu hapendi sana wageni nyumbani kwake na hataki kabisa kina Helena wazoeane na wanaume yoyote wale. Basi Lucy alivyosikia vile alitoka kisha akasimama nje na kutazama kule unakotokea kina Helena. Lucy alitazama kisha akarudi ndani haraka. Alivyofika akabadili nguo alizokuwa amezivaa. Alichukua kioo kisha akaanza kujaribu kama ataweza kucheza na lipsi ili kumtega huyu kijana anayekuja na mdogo wake. Aliweka kila aina ya pozi kisha akajipuliza marashi na kutoka nje. Wakati huo shangazi yake Helena aliacha hadi kuhudumia mifugo, akabaki anamshangaa tu yule kijana. Alimtazama kwa hasira sana. Turudi nyumbani kwa kina Sule. Baada ya baba kukataa kabisa swala la kumgawia Sule mali, wadogo zake waliamua kumpigia simu Sule ili arudi wakati wanaendelea kumbembeleza baba yao. Wedi alichukua simu kisha akawa anampigia kaka yake Sule. Simu ya Sule iliita lakini haikupokelewa. Wakati anaendelea kupiga, mara Sudi alikuja huku akiongea. Simu yenyewe kaiacha chumbani kwake, hii hapa. Kweli bana, Sule aliacha simu yake ndani na sijui kusahau au aliamua tu. Wedi alizidi kupata hofu, kwani anajua hasira za kaka yake. Sasa kwa nini kaacha simu kaka? Usikute kaamua kufanya jambo lingine tofauti jamani. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Wedi. Wedi alimfuata mama yake na kumwambia, "Mama, unafikiria nini kuhusu swala la kaka yetu? Eh?" Mama naye alijibu, "Achana naye, kwanza ana kiburi sana. Akiamua kurudi atarudi tu." Wedi alitegemea mama atasaidia kumshawishi baba, lakini haikuwa hivyo. Alionekana kama hajali wala halimuumi kabisa swala la Sule kuondoka pale nyumbani. Okay, turudi huku kwa kina Helena. Lucy alitoka akiwa amejipodoa kweli kweli, huku akichezea lipsi zake kama alivyokuwa akifanya zoezi kwenye kioo. Mara simu ya shangazi iliita, akawa anaongea huku akimtazama sana Sule. Sule hakujua kwa nini bibi huyo alikuwa anamwangalia huku anaongea na simu. Alimaliza kuongea na simu, kisha akampokea Helena kwa maneno, "We Helena, muda wote huo hayo maji ulienda kuyateka USA au?" Kwa wale mliowahi kufika Arusha, nadhani mnajua USA iko wapi na huu msitu wa Momela uko wapi pia. Basi shangazi alimfokea bila kujali kuwa kuna ugeni amekuja nao. Helena kujibu kitu, shangazi alitupa tena dongo. "Ehe, na huyu ni nani tena? Maana wewe ukawii kuniletea mijizi." Lucy alidakia. "Lo, shangazi, huogope kutoa maneno hadi kwa wageni?" Sule kuona vile alimwambia Helena, "Ah, Helen, acha mimi niende nisije kugombanisha na shangazi yako. Bright, usiogope. Huyu kogo hivi anapenda sana kuongea." Helen alimjibu hivyo Bright. Lucy naye alijichangamsha kwa Sule kama vile anamjua, wakati ndio mara ya kwanza kabisa kuonana. "Kaka, karibu, usiogope mwaya, karibu sana, mzoe tu shangazi yetu." Basi bana, Helena alitangulia ndani akiwa amebeba ndoo yake, akawaacha Sule na Lucy nyuma. Lucy alikuwa na machachari sana.
Mpaka Sule alishangaa. Huyu dada vipi? Kadata au? Mara Lucy akafunua kidogo nguo yake pale kwenye manyonyo, huku akimwonyesha Sule vile vichuchu. Ni nini kitafuata katika sehemu ijayo? Basi hakikisha una subscribe, kulike na kucomment hapo chini. Lakini kama unataka kuipata simulizi hii yote kwa haraka haraka, unaweza kuingia Play Store kisha search Simulizi Max. Download hii application yetu, kisha utaipata hii simulizi yote ikiwa imekamilika.